Hapa tuna shilingi 800,000, 580,000, lakini ni kila mwalimu na masomo yake jinsi alivyofundisha. Sawa jamani? Mwakani Mungu akiwajalia, tutakao kutana huko, watakao kuwa wamefanya vizuri tutawaona pia. Sasa naomba tu tuwakabidhi, na nyewe kazi yenu ni kupiga makofi, si ndio? Mwalimu wa uraia naomba aje, sijui ni Pasco eh? Jamani, tunampa 110,000.
Nabonyeza wapi
Mwalimu wa Kiswahili naye ni 110,000.
Wapi nabonyeza?
Sana wewe.
Hapa eh?
Kuna mwalimu wa hisabati na nini? Haya, huyo ana masomo mengi, ana 170,000.
Mwalimu safi.
Kuna haja ya kubonyeza?
Sijui.
Science ana
Ah.
Usibonyeze, inaenda yenyewe simu nani masomo.
120,000. Kumbe ni mwana mama. Mtoto anampenda kweli. Hongera sana.
Eh? Ah, picha eh?
Masomo gani umeandika hizi?
Haya.
Maarifa ya jamii jamani. Hongera sana. Huyo ana 70,000. Picha eh?
Tayari.
Wanataka picha ya pamoja.
Wanataka picha yao.
Watoto mwe mnawapiga picha pia.
Tayari hiyo.
Eh.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwapongeze walimu hawa, wametuheshimisha. Inawezekana mtu mwingine wa kawaida asijue, lakini unaposikia Ng'wandakw kumefaulu, mbona mnapiga kelele?
Wewe tulieni basi.
Eti
Msikilizeni wewe. Huko nyuma.
tunapowapongeza, tunapofanya vizuri, sio kwamba sisi ni matajiri, sisi ni watu wa hali ya chini. Inawezekana hata hao walimu nao wapongeza kwa uchumi wananizidi, lakini kwa kazi kubwa wanayofanya tunawatia moyo ili wafanye vizuri zaidi. Wakifanya vizuri zaidi, watoto wetu watafaulu. Mimi mwananchi wa kawaida napata manufaa, si ndio jamani? Kwa hiyo tuendelee kuwatia walimu wetu moyo, tuendelee kuwapongeza. Mimi niwatakie jioni njema, masomo mema. Niombe sana, hata kama umepangiwa kufundisha Jumamosi, Jumapili, muombe mzazi uhudhurie vipindi, sawa jamani? Ni kwa faida ya kwako wewe mwenyewe, sawa jamani? Sisi tusingefundishwa, ina maana hata haya tunayofanya tusingeweza, si ndio? Kwa hiyo msome kwa bidii. Nyumbani ukipata nafasi soma, hujaelewa mahali muulize mwalimu ili mpaka uelewe, sawa jamani?
Ndio.
Haya, niwatakie jioni njema, mwasalimie wazazi.
Darasa la sita.